Nyanda, unauliza kwa nini nakosoa serikali nikiwa nje? Nadhani hili swali basi tu kwa sababu ni mwandishi wa habari unauliza swali kwa niaba ya wengine wanaohoji hayo mambo, lakini swali la namna hii linapaswa kuulizwa na mtu wa karne ya 19 au 18 huko tulikopita. Hii ni karne ya 21, ni karne ya teknolojia, sayansi na teknolojia. Wewe leo unaweza kunihoji sasa hivi tunazungumza, tuko mbali sana, yani kati yangu na wewe kuna kilomita zisizopungua 12,000. Nyingi sana kwa ndege. Sasa lakini tunazungumza na Watanzania watatusikia. Kwa sababu gani? Teknolojia. Kwa hiyo hii hai swali kwa maana tunazungumzia wapi? Unaweza kuzungumzia popote tu, hata katiba inaturuhusu kukosoa nchi yetu, kusaidia nchi yetu, kufanya chochote ambacho tunafikiri kinadumisha nchi yetu. Popote tulipo tunaweza kufanya na hakuna mtu wa kutuzuia. Wanaofikiria hivyo ni watu wa shamba wa shamba tu ambao nadhani wakati mwingine hawaelewi teknolojia ikoje na dunia ikoje. Wanafikiri bado tunafungwa fungwa sana na mipaka ile ya mkoloni ile ya kijiografia. Hapana. Kwa hiyo mimi nadhani hilo swali basi tu ni swali halali kwa sababu limetoka, lakini ni ukilitafakari swali la kijinga sana. Ukitafakari sana kuna ujinga ndani yake na ushamba katikati. Lakini ni vizuri tu niwakumbushe watu ambao inawezekana labda kuna watu wananishangaa kwa sababu hawajafuatilia kazi zangu, lakini watu wote ambao wamefuatilia kazi zangu kwa miaka zaidi ya 20 sasa wanaelewa mimi nimekuwa mkosoaji nisiyetetereka wa kudumu wa marais Mkapa, Kikwete na huyu. Tofauti ya hawa watu ni viwango vyao vya uvumilivu, na nadhani na viwango vyao vya uvumilivu vinategemea na viwango vyao vya ufisadi. Sasa kinachoendelea leo Tanzania mnakifahamu, lakini kwa miaka 20 nimefanya kazi hii vizuri sana nikiwa Tanzania. Kwa nini sikuulizwa? Kwa kile kile nilichokifanya nikiwa Tanzania ndicho nakifanya nikiwa hapa. Popote nitakapokuwa, nitafanya tu kazi ya kusaidia nchi yangu kwa mbinu ambayo mimi nafikiri inasaidia zaidi kuliko kupiga firimbi, kushangilia na kupiga makofi. Na mimi nadhani wanaonishangaa watakuwa ni wageni au ni baadhi ya hao tu ambao wanafikiri kwa kunishangaa na kunizodoa na kunizomea labda ndivyo watakavyoweza kuonekana na kusikika na kukumbukwa. Maana watu siku hizi nasikia wanaomba waondolewe jalalani, wapelekwe huko sijui wapi. Kwa hiyo nadhani ushamba tu kidogo. Lakini ngoja nikwambie kitu Nyanda. Mwaka 2003 nilialikwa na Panos London na Global Knowledge Partnership. Nilikuwa nimeshinda tuzo ya kimataifa katika uandishi wa habari za Teknohama wakati ule. Nilikwenda kupokea tuzo yangu Geneva, Uswisi, kwenye World Summit on Information Society. Wakati huo ndio tulikuwa tunazungumzia hii information inayogeuka sasa kutengeneza jamii ikaonekana ni kijiji kimoja, taifa na taifa, yaje yatuonyeshe yamepiga hatua gani katika teknolojia. Tanzania tuliwakilishwa na watu walioteuliwa na wizara, lakini nikwambie ukweli, waliokwenda kule walienda kufanya shopping, wala hawakwenda kuonyesha teknolojia. Katika banda la Tanzania tulilitembelea kwa kweli, baadhi ya Watanzania tulijisikia vibaya, maana walituaibisha. Ndio banda pekee lilionekana limeleta watu wakuja kutalii, wako mjini huko wanakula nchi. Kwenye banda wamemwacha kijana mmoja na laptop anacheza cheza. Watu wanaonyesha teknolojia, yeye anacheza cheza na laptop. Tulijisikia vibaya. Na walikuja kuonekana pale na waziri na wakurugenzi na akina nani, watu ambao hawana uhusiano kabisa na teknolojia. Wameachwa watu wanaofanya mambo haya wako pale DIT, wameachwa watu wa pale University Computing Center, wameachwa, wamepelekwa wanasiasa tu na watu wengine kula nchi Ulaya. Sasa niliwashughulikia kweli kweli, maana walikutana pale siku ya mwisho kunywa bia na kushangilia, lakini kabla hawajafika Dar es Salaam nilikuwa nimeshamaliza article, nimeshawa interview baadhi yao akiwemo waziri, na nimeshaandika article yangu nimeipeleka. Wamefika Tanzania wakakaribishwa na article nzito katika gazeti la Mwananchi. Wamenuna kweli kweli, wamekasirika kweli kweli, wakanitukana matusi yote duniani wanayofikiria. Wote wamekasirika. Lakini nikwambie, katika World Summit on Information Society iliyofuata tulienda tena Tunisia. Serikali ilituma ujumbe, lakini zamu hii ilituma ujumbe makini zaidi.
Ilituma ujumbe makini kwa sababu walijua huyu mwandishi anaweza kurudi, yule mwandishi mshenzi mshenzi kweli. Wananiita mshenzi, lakini mimi nafanya kazi yangu. Mimi sifanyi kazi kusifiwa na binadamu yeyote hapa. Walijiheshimu, na banda la Tanzania lilikuwa moja ya mabanda yaliyotupa heshima Tunis katika World Summit on Information Society. Kwa nini? Kwa sababu ya kazi yangu. Niliwapiga na niliwasaidia kwa kuwapiga. Sasa katika mazingira haya kuniuliza kwa nini naandikia wapi, naweza nikaandikia popote, naandikia popote, naenda kusemea popote. Na ndio maana unaona hata leo jana tulikuwa tunashangilia timu yetu inacheza huko Misri, lakini Tanzania watu wanaangalia, wanafurahi, wanashangilia. Teknolojia imesharahisisha mambo, tunaweza tukawasiliana kwa namna yoyote ile. Kuwa ndani ya Tanzania kumaanisha kwamba walio Tanzania ndio waadilifu, ndio wazalendo, ndio Watanzania. Majizi haya tunayozungumzia yako Tanzania, wanaotumia vibaya madaraka wako Tanzania, wanaopora ardhi, rasilimali na pesa hazina wako Tanzania, wanaopokea marobota ya fedha za Kimarekani zimetumwa kwenye ndege kutoka China kwa kula 10% wako Tanzania. Wanaotumia vyeo vyao kuumiza wengine wako Tanzania. Kwa hiyo kuwa ndani ya Tanzania hakuzuii mtu kufanya uhalifu wala kumfanya mtu awe mwadilifu. Hii ni karne ya 21, tutasemea popote tunapojua kusaidia nchi yetu. Haya maswali mengine ya kishamba shamba na kijingajinga haya tutayasikiliza tu, lakini hayatuongezei tija katika nchi yetu.